Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba hatua kuu 6 za kuwa na uhuru wa kipesa usioisha maisha yako yote. Inawezekana swali lako kubwa la kujiuliza ni kwamba hivi uhuru wa kipesa ni nini? Nifanyeje niwe na uhuru wa kipesa? Je, nikiwa na uhuru wa kipesa nitapata faida gani hapa duniani? Lakini leo nataka nikwambie kwamba uhuru wa kipesa ni pale kwamba unakuwa hauna pressure ya jambo lolote, ya matumizi ya pesa yako, umiliki wa pesa yako. Yaani unakuwa huru, unaweza ukatumia pesa yoyote kwa kitu chochote, kwenye masuala ya furaha, kulipa bili na kustareheka hapa duniani bila kuanza kujiuliza hivi nimetumia leo alafu kesho itakuwaje, kesho kutwa itakuwaje, baada ya miaka fulani itakuwaje. Kwa hiyo unakuwa huru kwa sababu pesa inaingia, hata kama wewe hufanyi kazi, pesa inakuwa inaingia na imesha budget vizuri kwamba utatumia maisha yako yote bila tatizo lolote. Sasa leo nataka nikwambie kwamba ili uwe na uhuru wa kipesa, uwe na pesa nyingi hadi pesa yenyewe iseme yes, this is the man, na huyu kweli tunamkubali, ni kwamba kitu cha kwanza kabisa ni kutambua kiasi cha pesa unachokihitaji hapa duniani. Kumbuka, ili uwe na uhuru wa kipesa, kwanza lazima ujue kwamba je, kwangu uhuru wa kipesa uko vipi? Kwamba je, nikiwa na pesa kiasi gani au kiasi kipi nitajihisi niko huru, sitakuwa na pressure na maisha na nitafanya maisha yangu yote yazidi kuwa ya thamani, kama ni kulipa, kuwahudumia watoto, kuhudumia familia, kula starehe, nitaweza kufanya kitu chochote bila tatizo yoyote mpaka nakuja kuondoka hapa duniani. Kitu cha pili kabisa ambacho cha kuzingatia na kuangalia ni kushughulikia mawazo hasi juu ya pesa. Watu wengi hawawi na uhuru wa kipesa, hawafanikiwi na hawawi na pesa nyingi kwa sababu wameshajijengea yale scarcity mindset, yani mawazo ya ufinyu wa kupata hela. Wameshajiona kwamba wao wameumbika kuwa ni kundi la kukosa. Wameshajiombea au wameshajiambia kwamba sisi ni kundi la watu ambao siku zote maisha yetu ni ya kawaida. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukianza kubadilisha jinsi unavyojiona, ukianza kubadilisha mtazamo kwenye maisha yako, ukaanza kugusia na kuwa tayari kutake riski, lakini pia ukawa tayari kujihatarisha kwenye maamuzi, hapo nakupa uhakika utakuwa unatengeneza njia. Kumbuka kuwa unaogopa kuchukua hatua, hicho sio kigezo cha kufanya ukwepe tatizo. Ila unapothubutu kuliconfront tatizo, kuanza kupambana ili uliondoe kwenye maisha yako, hiyo ndio tiketi namba moja ambayo itakufanya lile tatizo liondoke. Kwa hiyo kama una tatizo la kifedha, anza kupambana kutafuta kazi za ziada za kufanya, anza kupambana kuboresha maisha yako zaidi, anza kupambana kusoma zaidi, anza kupambana kufanya kitu pale pale ulipo na kile kile kidogo ulichonacho, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako yatapanda thamani na utafanikiwa kuliko matarajio yako. Lakini kitu cha tatu ni anza kushughulikia fedha zako. Kwanza kwenye masuala ya madeni, kama una madeni anza kulipa madeni yako. Kama utengenezi bajeti, anza kutengeneza bajeti. Kama hujui mahesabu ya matumizi na mapato yako, anza kufuatilia pesa yangu inaendaga wapi, inafanya nini, inakuwa kwaje. Anza kusave kwa ajili ya dharura, anza kusave kwa ajili ya emergency, anza kusave kwa ajili ya kuja kuanzisha miradi mikubwa hapo mbeleni. Sasa ukiweza kushughulikia masuala yako ya fedha, kipato na matumizi yako, na kupa uhakika hiyo ni tiketi ya kuja kufanikiwa na kuwa na uhuru wa kipesa. Lakini cha nne ni kutengeneza mbinu za muda mfupi za kuanza kuweka akiba. Inawezekana sawa kwamba unapata mshahara mdogo ambao unaula unaisha au unaendana, yani hautoshelezi, mshahara wako hautoshelezi kwenye kuendesha maisha yako. Lakini nataka nikwambie kwamba hakuna siku pesa itajitosheleza. Mtu anayeingiza mshahara wa milioni 1 bado pesa haijitoshelezi, kwa sababu kulingana na kanuni ya Parkinson, yeye anasema kwamba siku zote matumizi huwa yanakuwa kulingana na kipato. Mtu anayeingiza milioni 1 utashangaa matumizi yake ni makubwa, shopping yake unakuta ni kubwa, Matumizi ya pesa yataongezeka tu. Lakini yule mtu ambaye anapata pesa ndogo, na yeye unakuta matumizi na vyakula anavyokula ni vya bei ya chini. Kwa sasa, ili uweze kufanikiwa, haijalishi una pesa nyingi au una pesa kidogo kama mshahara au kama pesa unayoingiza kwenye biashara, ila inategemea na kasi yako ya kusevu pesa. Ndio maana unaweza ushangae kwamba mtu ambaye ana mshahara kidogo sana, lakini akianzisha tabia ya kuweka akiba ya 20% kwa kila pesa anayoipata, atakuja awe tajiri na mwenye uhuru wa kipesa kuliko yule ambaye anaingiza shilingi milioni 1 na ile pesa yote anaitwanga. Baada ya muda mfupi sasa, huyu atakuja awe ni ombaomba na ni maskini mkubwa sana hapa duniani. Lakini kitu cha tano ambacho nakushauri anzisha mara moja ni kuanza kuzigawanya pesa zako kwenye makundi makuu matatu. Kivipi? Kwanza lazima liwepo kundi la pesa za dharura kwenye kulipa bills na masuala mbalimbali ambayo yanafanya maisha yako yazidi kusonga mbele. Lakini kundi la pili ambalo lazima uweke pesa yako na ugawe pesa yako ni kwenye kundi la hatarishi na la maendeleo. Hapo unaweza uangalie masuala ya hisa, kuanzisha biashara, kufanya mambo ambayo yanakusaidia kwamba pesa yako izidi kuzalishwa na izidi kuongezeka. Lakini kundi la tatu ni kwenye masuala ya ndoto. Je, una ndoto gani? Na kwenye ndoto ni vitu ambavyo vinakupa furaha. Labda unataka kusafiri, unataka kununua kitu fulani, unataka kufurahisha kitu fulani, kufurahia kitu fulani. Sasa hilo ni kundi. Kwa hiyo ndio maana ukiwa na pesa yako anza kuigawa ili uwe na uhuru wa kipesa. Lazima ujue kwenye upande wa ndoto zangu basi nina pesa ya kutoa. Kwenye upande wa hatari na maendeleo, risk and growth, niko vizuri, na kwenye upande wa dharura, emergencies, niko vizuri. Basi hiyo ni tiketi ya kuja kuwa tajiri na mtu aliyofanikiwa sana na mwenye uhuru wa kipesa hapa duniani. Lakini kitu cha sita ambacho nakushauri ni hatua ya sita ni kufanya tathmini na kufanya marekebisho kwenye kila prosesi nzima ya kuigawa pesa yako, kutengeneza pesa zako na kuweka mipango mikakati ya kuboresha maisha yako na kuona uhuru wa kipesa. Kumbuka maisha yako yawezekana sawa una plani kwamba hapa sasa nilikofikia, hata kama nisipofanya kazi mimi nitakula, nitashiba, nitaishi maisha yangu bila tatizo. Lakini kumbe kuna mahesabu mengine hukuweza kuyazingatia, labda emergencies zinaweza zitokee, ugonjwa unaweza utokee, kwa ukakuta sasa ulikuwa umeshajiwekea malengo fulani, pesa ile kumbe ikaja ikaondoka. Kwa hiyo ndio maana kila muda unapokuwa unaendelea lazima uwe unafanya tathmini na unafanya marekebisho ili uzidi kuwa na uhuru wa kipesa na maisha yako yazidi kuwa ya thamani hapa duniani. Na kuomba, mimi nakuomba kabisa, zingatia haya mambo sita. Hatua hizi ukizifuata ukazifanyia kazi, na kupa uhakika matokeo ya maisha yako yatakuwa ni makuu. Uhuru wa kipesa utakuandama na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani na hautoteseka tena na pesa, bali pesa itaanza kuhangaika na kusumbuka kwa ajili yako. Asante sana, naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel. Asante sana and see you on the next lesson.